Pengine unaweza ukasema mashabiki zako, mpinzani wako alikuzidi kwenye nini?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza pambano salama, sina hata kipele wala kinundu sina. Nasemaga vinundu urembo damu meka pake sina kinundu sina kipele. Mimi Jamal Kunoga ananipiga ile game sio mipango mingi. Kwa sababu kama raundi ya kwanza mimi ndo nilozingua. Mimi mwenyewe naona kabisa raundi ya kwanza mimi nimefeli. Nilipoteleza nikadondoka, sio ngumi mpaka nakuja kula na hesabu. Refa na hesabu, lakini kuja kuangalia sio kama akanipiga ngumi nimeteleza mimi mwenyewe. Mshanielewa, lakini kuja kuangalia raundi ya kwanza mpaka raundi ya tatu naogopa kuja kunifuata. Ushaona? Lakini game anacheza mipango si Morogoro. Bila nisema kutangulia kutembea kwa mimi nyumbani kusimulia kama nimekuja nishasimulia nitapiga nao picha za kumbukumbu imeisha.
Pengine ulikuwa unafahamu kwa unakuja kucheza ugenini, hukujipanga vya kutosha ili mradi maybe kuibuka na ushindi hata wa KO ili kufuta hii janja janja.
Hizi kauli za mabondia KO haipangwi. Yaani KO inakuja automatically wenyewe. Kwa hata mwenyewe alinidharau, yani kifupi niko namchezea ngumi. Azonipa babu babu si material. Kwa material siku nyingi anachumbi na ndima ni hivyo yani.
Tumeona.
Mzezele asiyekubali kushinda si mshindani. Mara baada ya kutangazwa ameshinda, namna ambavyo reaction yako inaonyesha ni dhahiri shahiri kwamba haujakubaliana na matokeo.
Mimi sijakubali. Na sio mimi, hata mashabiki zangu. Maana kwa sababu mashabiki zangu wao wameona mchezo niliocheza. Mimi nimefeli raundi ya kwanza. Raundi zote Jamal Kunoga kama hajanipiga. Yaani hii game kama ndio unakaa kabisa hata sasa hivi unaliangalia. Hii game lingepigwa hata pacha.
Zikigota zingine mbili vipi?
Yaani hapo ile sio mbili, yaani hapo hata raundi 10 ubingwa baridi tunamwaga maji.
Shukran.
Maisha hiyo.